Inabidi iweze kueleweka kwamba kwa Lissu labda kauli yake kuweza kuzungumza vile, labda sio kwamba ni ushawishi wa kipesa ama kwa vile ambavyo watu wamekuwa wakidhania, na siku zote kuhama kwenye chama, yani sio kwamba labda pengine Lissu kwamba hana pesa ama hana maisha ya kuweza kujitosheleza, na yeye kama yeye labda kuhama kwenye chama Chadema na kuelekea kwenye chama cha CCM kwa sababu hajafunga pingu za maisha na chama Chadema, na kama unavyoelewa kwamba chama Chadema sio mama yake mzazi wala baba yake mzazi. Hivyo kwa wale ambao wamekuwa wakiamini kwamba labda pengine kuna mlungula wa kifedha ambao Tundu Antipas Lissu atakuwa ameweza kulamba, kwa sababu ikiwa ni sehemu kubwa ya maandalizi ya uchaguzi kwa mwaka 2025, basi watakuwa wameweza kukosea, lakini pia wako tofauti. Yani hilo inabidi liweze kueleweka. Lissu kuhama kwenye chama Chadema na kuelekea kwenye chama cha CCM huwa inatokea kutokana pia na zile criticize ambazo kwa yeye anaweza akawa ameweza kuziona weakness za kumfanya yeye kama yeye sasa anaona ni wakati sahihi kabisa wa kuhama kwenye chama hicho. Na of course maneno yamekuwa ni mengi, lakini tusifikie hatua ya kuweza kumlaumu Tundu Antipas Lissu kwa kufanya maamuzi ama kuzungumza jambo fulani. Yeye ndo mwenye maamuzi, lakini pia mwenyewe pia ndo ana mashiko makubwa kabisa ya kusema kwamba labda ni kufikia muda ambao yeye kama yeye anahisi kabisa kama endapo kutakuwa na tofauti ndani ya chama Chadema, manake kuhama isiyo kama ni jambo ambalo la watu kuweza kumcriticize ama pia kuweza kuona kama anakosea. Yani hivi vitu vinataka maamuzi sahihi kwa wakati sahihi na kwa mapendekezo binafsi ya mtu, hivyo tusilaumu sana. Kama kawaida, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.